Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni Jumapili nyingine hapa nzuri mpenzi mtazamaji ya tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2018. Tunakutana tena katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa ambapo huwa tunakutana na kusogezea vichwa vya habari vya magazeti ambayo yamejiri hapa nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kumbuka leo ni Jumapili nzuri kabisa ya tarehe 29. Mimi nisipoteze wakati nianze kuletea moja kwa moja vichwa vya habari, nikianza na gazeti hili hapa la Mwananchi. Wanakuambia serikali yasema iko tayari kwa mjadala wa janga la elimu. Pia anakuambia utata waibuka kukwama tani 62 za mafuta ya kupikia bandarini. Anakuambia viongozi wa stafu wayakumbuka mema ya Abbas Kandoro. Wanakuambia askofu watatu KKKT watengwa. Wanakuambia sababu ni kutusimamia waraka kusomwa kwenye dayosisi zao, wapewa hadi Septemba kuandika barua kueleza kama wanakubali au la. Pia nakwambia mama aeleza furaha ya kumtolea figo binti yake. Pia nakwambia Ngwanda Mtikila Fatuma Karume watunukiwa tuzo za haki za binadamu. Pia nakwambia ushindi wa Simba pamoja na Yanga ni huu hapa, dunia yapongeza Korea mbili kujadili amani. Alafu nakwambia ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapa habari, nakwambia ujenzi wa flyover ya Ubungo wazua jambo. Ni gazeti mpenzi mtazamaji ili hapa la Mwananchi. Ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma wanakuambia ushindi wa Simba pamoja na Yanga ni huu hapa. Pia nakwambia jinamizi la Okwi kumzoa Msajigwa. Ni gazeti la Mwananchi ili hapo katika kurasa zake za nyuma za michezo hizi hapo mpenzi mtazamaji. Sasa nikamate gazeti jingine ili hapa ni Mtanzania. Mtanzania wanakuambia Mtikila Fatuma Karume Nondo wapewa tuzo. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapa habari. Pia nakwambia Malasusa aweka rihani waskofu. Maskofu wengine wawili nao wapewa masharti kwa kudai kusaliti waraka wenyewe watoa neno. Mpenzi mtazamaji, pia nakwambia hapa familia ya Heche yajichimbia kujadili kifo. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakuambia Allen Silef ashinda tuzo ya Mo Ibrahim. Ni gazeti la Mtanzania. Ukigeuza katika kurasa zake za nyuma katika mchezo pamoja na burudani, wanakuambia Simba pamoja na Yanga ni pambano la hesabu. Wanakuambia Wenger amwomba Mourinho wamalize tofauti zao kwa amani. Ni gazeti la Mtanzania ili hapo mpenzi mtazamaji katika kurasa zake za nyuma. Sasa nikamate Tanzania Daima ili hapa sauti ya watu, wanakuambia kifo cha mdogo wa mbunge wa Chadema chaibua mazito. Wanakuambia familia yake imekuwa ikiandamwa na jeshi la polisi, Ridhiwani Makamba Zitto Kabwe walaani. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Wanakuambia askofu Malasusa aipasua KKKT, uamuzi wa kumng'oa watesa waumini. Pia anakuambia ripoti wanaharakati 10 wauawa. Wanakuambia afisa mifugo nyama pori ajinyonga zizini. Wanakuambia Magufuli amlilia Abbas Kandoro. Ukigeuza katika kurasa za nyuma gazeti hili hapo la Tanzania Daima wanakuambia maono ya wasanii, hotuba ya Waziri Mwakyembe, ukizubaa umeliwa. Wanakuambia kila laheri Serengeti Boys leo. Ukurasa wa 23 unakutana na hii hapo habari ya Serengeti Boys, wanakuambia kila laheri. Moja kwa moja nikamate gazeti mpenzi mtazamaji la Habari Leo. Habari Leo wanakuambia utata kodi ya mafuta ghafla kuchochea bei. Pia nakwambia waliopandikiza figo waangua kilio cha furaha. Wanakuambia Kandoro aagwa Dar es Salaam kuzikwa Iringa leo. Pia nakwambia Rais AFDB ahidi makubwa. Ukurasa wa 25 inapatikana hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma wanakuambia wanakaa mapema tu, yani wanakaa mapema tu katika msambwanda ambao unacheza leo mpenzi mtazamaji, kati ya Simba na Yanga. Wanakuambia Serengeti Boys ubingwa nje nje. Na wanakuambia Maradona atema kibarua. Ukurasa wa 29 unakutana hii hapo habari mpenzi mtazamaji katika gazeti lako hili hapa la Habari Leo. Moja kwa moja ni kamati Nipashe. Nipashe wanakuambia flyover Ubungo bila bomoa bomoa. Wanakuambia waliomtumia King Majuto kutangaza matatani. Wanakuambia 800 Kupandikizwa figo Muhimbili. Simba na Yanga yametimia leo. Wanakuambia kifo cha Masogange cha acha fundisho, wanakuambia utata wa kodi wa kuhamisha meli bandarini. Ukurasa wa 3 unaweza kukutana hiyo hapa habari. Ukigeuza kwa nyuma gazeti hili hapo la Nipashe katika sehemu zake za michezo pamoja na burudani, wanakuambia Simba pamoja na Yanga yametimia leo, vita ndani hadi nje, makocha watambiana, manahodha wasema. Pia nakwambia hapa Kichuya watalala mapema sana leo. Hizo ni mbwembwe mpenzi mtazamaji za wachezaji hao ambao wanaenda kukicheza siku ya leo mpenzi mtazamaji. Sasa nikamate gazeti la michezo ili hapa la Dimba, wanakuambia tutawapiga kipigo cha mbwa koko. Yanga pamoja na Simba ni kidole na jicho taifa. Simba ya mziba mdomo Tambwe. Pia nakwambia Msuva aweka rekodi mpya. Afu ukigeuza katika kurasa zake za nyuma wanakuambia kaa mbali, raundi ya mwisho Mourinho pamoja na Wenger. Hilo ni gazeti la Dimba mpenzi mtazamaji katika kurasa zake za nyuma hizi hapo. Sasa ni kamati ya Mwana Spoti. Mwana Spoti wanakuambia poni mtu katika kurasa za mbele kabisa hizi hapo. Ukigeuza kwa nyuma wanakuambia mapya tena, Wenger amefichua Ferguson amefichua Ferguson alitaka amlisi Old Trafford. Ni gazeti la Mwana Spoti mpenzi mtazamaji ambalo linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo. Kama unavyojua siku ya Jumapili magazeti huwa sio mengi sana mpenzi mtazamaji. Tukutane tu siku ya kesho, utakutana na magazeti mengi ya kutosha hapa hapa katika channel yako nzuri kabisa Mkatavi TV. Kikubwa tu endelea kusubscribe hapo neno zuri ambalo limeandikwa subscribe, au kama kwako limekuja Kiswahili basi utaona limeandikwa pale fuatilia. Cha kufanya ni kulibonyeza tu hapo neno na utakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa ya Mkatavi TV, na utakuwa unapokea magazeti kila siku alfajiri hapa hapa katika channel yako nzuri kabisa ya Mkatavi TV. Pia mpenzi mtazamaji, tufuatilie katika kurasa zetu mbalimbali, ukianza na Facebook tunapatikana kwa jina la Mkatavi wa Katavi, kwenye Instagram tunapatikana kwa jina la Mkatavi TV. Nikutakie Jumapili njema mpenzi mtazamaji na asubuhi njema.
Hapa na pale na Mkatavi TV.